Ni kweli kwamba anatumiwa yeye pamoja na wenzake kufanya kosa la kimtandao ambapo wanatumiwa kuposti picha za utupu, picha ambazo zilipigwa alafu zikatupwa kwenye mtandao. Yeye pamoja na wenzake wanaendelea, yeye amekamatwa jana na wameendelea kuhojiwa jana hiyo hiyo. Baada ya kuandika maelezo yao walifanikiwa kupata dhamana. Na ni kweli tu kwamba hayo makosa ni makosa ambayo ni kinyume cha sheria za nchi. Ikumbuke kuna sheria ambayo inaelekeza watu kujiepusha kutenda makosa ya kimtandao. Kwanza kitendo chenyewe kilivyo, kupiga picha za utupu ni kinyume cha maadili ya Tanzania. Lakini kuchukua hizo picha sasa kuziposti zikasomwa mpaka na watoto wadogo ni kitendo ambacho kinamomonyoa maadili ya Tanzania. Kwa hiyo yeye ni mtuhumiwa kama watuhumiwa wenzake bila kujali umaarufu wake. Amekamatwa kwa kufuata utaratibu wa jeshi la polisi, amehojiwa na amepata dhamana. Kwa hiyo tutakapokamilisha upelelezi wa shauri hili, tutampeleka mahakamani kama kutakuwa na ushahidi unaothibitisha yeye kushiriki na kutenda makosa haya.
Picha hizo ni za msanii na huo msanii ni
Maoni yangu kwa wasanii na watu maarufu na Watanzania kwa ujumla, wajiepushe kutenda makosa ya jinai. Waishi kwa kufuata sheria za nchi. Wazitii sheria za nchi bila kusubiri kushurutishwa. Kitendo walichokifanya ni kinyume cha maadili, lakini ni kinyume cha sheria za nchi. Na yeyote anayefanya kosa lolote ambalo ni la jinai ajue hatabaki salama, mkono wa sheria utamfika, atakamatwa, atahojiwa, na mwisho kama kuna ushahidi atapelekwa mahakamani ili kujibu mashtaka la makosa anayotuhumiwa nayo.
Shukrani.